Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Video ambayo imeweza kupostiwa na Diamond ya mtoto wake Naseeb Junior imesababisha comments zimekuwa ni nyingi sana. Ni video ambayo inamuonyesha Naseeb Junior anajua kusoma akiwa na miaka 3. Mtoto mdogo kwelikweli anajua kusoma akiwa na miaka 3 tu, tayari ashajua kusoma, anajua aina ya wanyama, anajua kusoma vizuri kabisa. Kiukweli ni jambo la kumpongeza Tanasha Donna Oketch kwa sababu yeye ndo anakaa naye karibu. Na Tanasha Donna Oketch alianza kuonekana akiwa anamfundisha mtoto wake kusoma akiwa bado mdogo sana. Alikuwa anamfundisha kuhesabu, alipoanza tu kuongea ongea mtoto yule akawa anafundisha kuhesabu, akawa anahesabu 1 mpaka 10, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch kiukweli, licha kuwa kuna walimu labda wanamfundisha pia kusoma, lakini pia mama kama mama ameplay part kubwa sana. Ndio maana mpaka Diamond amefikia hatua akajisifia kwamba mtoto ni genius kwa sababu anajua kusoma akiwa bado mdogo sana. Kibongobongo huku bana, kuna baadhi ya watu mpaka anafika darasa la 6 la 7 hajajua kusoma, lakini mtoto kama huyu hapa miaka 3 tu ameshajua kusoma, yuko vizuri, anajua wanyama, yani anajua jinsi wanyama wanavyofanya. Kwa mfano amesema frog, chula, afa akamwambia baba, ngoja nikuonyeshe anavyorukaga chula, akaanza kurukaruka kichula chula. Manake mtoto yuko smart sana kiukweli. Mimi naweza kusema kwamba Tanasha Donna Oketch umeupiga mwingi, yani umeupiga mwingi sana kwa huyu mtoto. Nadhani katika vitu ambavyo pia utaongeza chachu ya upendo kwa Mama Dangote na ile familia nzima ya Diamond Platnumz ni huyu mtoto, jinsi unavyomlea kikweli umemlea vizuri sana. Sasa tuangalie video hizo ambazo NJ akiwa anasoma na watu wamemsifia kweli kweli, yuko kako smart katoto. Tuangalie kwanza video
Huh?
I can see the cat.
That's the cat. You can see the cat. Smart boy. Smart boy.
That's the dog.
That's the dog.
Dog.
You are such a smart boy. NJ is a smart boy. Genius boy.
Cow.
Cow. Genius. Good boy. Good boy. Such genius like your daddy, okay?
C for cow.
C for cow, okay?
C for cow. Okay?
What's that?
Chicken.
What's that?
Chicken.
Okay. Smart baby.
And the chicken.
Smart boy. Such a smart boy.
Sheep.
What is that? Sheep. Okay. Smart boy.
A sheep.
That's a sheep. What's that?
A goat.
A goat. Good boy.
Bear.
Good boy. You are very smart, baby.
Bear.
Mmm.
Bear.
Ah, fanya me.
Chick.
Chick. Oh, that's chicks. Okay. Mm-hmm.
Chick.
Okay.
Frog.
What's that?
Frog.
Frog. Okay. Smart.
I can take
Hmm? Is that what frog does? Okay.
lion.
Lion, that's you, babe. You know. You love lions? Mm-hmm.
Monkey.
Monkey. You know, you're genius like your daddy. Smart like you are. Say, Angel, look at me. You don't get tired. Sleeping time now, bro.
What do you watch me now?
You wanna watch Mickey Mouse?
kama tu kuangalia wewe kwamba angalia mpaka mwisho. Huku Uswahilini kwetu kuna mtoto anafika mpaka darasa la 7 hajui kuandika hata kuku na kusoma. Wasa kwamba ila hapo kwa genius like your father, mbona uongo? Diamond anang'aniza kwamba eti ana akili kama za mtoto wake. Hapana, sema tu, sema nini? Mtoto kafuata akili za mamake mzazi Tanasha Donna Oketch na sio babake mzazi. Diamond huna akili za hivyo. Kwamba nao kipindi kwa mtoto ulikuwa na akili za hivyo, labda una akili za mziki tu, lakini sio akili kama huyo mtoto. Si ndio hivyo wazazi wakionaga mtoto anakuwa na akili sana huwa wanajivutia, mtoto akafuata akili zangu, kafuata akili zangu. Lakini mtoto akionekana ni chenga darasani zilo zilo, yani nikija nyumbani nikionyesha daftari lipoandika mnachanganyikiwa wote. Utasikia mama anajitoa, sema yani akili za babake kabisa. Mama mtu naye baba mtu atasema kwamba yani akili amefuata za mamake kabisa, yani nasikia uko wao walikuwa na feli wote.
Hiyo ndo hivyo, lakini akiwa na akili lazima kidogo kila mtu avutie kwake. Yani kafuata akili zangu, kafuata akili zangu, ndo Diamond anachokifanya. Wasema genius sio shuleni jamani tu, hata kuini maisha bila kuwa na elimu kubwa ni ugenius pia. Ndo Diamond anasema kwamba ni genius kwa sababu ameweza kuwin maisha pasipo shule yoyote. So kwamba huyo mtoto ni ugenius wake ni kwa vitabu, hebu acheni huko jamani. Wasema acha makasiriko, huyo mtoto anaweza kulingana na umri wake bana, just compare tu, mtoto na miaka 3 anajua kila kitu. Wasema hujui maana ya genius wewe, labda genius haijalishi umeingia darasani wala haijalishi umeingia darasani, hata kama hujasoma hata hujui, ila una uwezo mkubwa wa kufikiria mambo ambayo ni positive na chanya. Positive na chanya kweli sawa. Kufikiria vitu ambavyo ni positive na ukavitatua, ukatengeneza kitu au ukabuni kitu kikaja kikaleta manufaa kwenye jamii, basi wewe tunakuita ni genius hata kama hujaingia darasani. Kwa sababu Diamond is very genius, tukiachana na timu. Angalia hajasoma, ameishia form 4 lakini anaendesha vitu vingi sana na yuko smart. Angalia tu hata speech zake akiwa anaongea utajua kwamba hapa kijana ana akili sana. Kikweli Diamond anasema kwamba ni genius, hata mtoto wake pia atakuwa amemfuata babake. Wasema hivi, unajua Diamond amewahi kutunukiwa cheti fulani pale UDSM, nimesahau tu aseni cheti gani. Huyu mwamba ni genius kabisa. Wasema umeona eti kama Baba Levo. Wasema kwamba tuache ushabiki, mtoto kaweza bana ise, mtoto yuko vizuri sana, yuko smart. Wasema kwamba labda mtoto wako au sababu mtoto wa Chibu mnamuona kama vile kazaliwa Yerusalemu. Hemu acheni basi, kama mtoto wenu hana akili ni wa kwenu, lakini mtoto wangu mimi ni smart zaidi ya huyu. Kaanza kusoma akiwa na mwaka mmoja tu na sasa hivi yuko la saba, ana miaka 3. Wasema kwamba say it again without crying, truth be told na ulale. Wasema hivi mzee unalalaga kweli wewe? Mbona kila sehemu nikipitaga na kutaga umecomment? I say mzee baba una kazi. Wasema hii saa inatoka na lugha yetu ya taifa. Sasa wewe unalinganisha mtoto mwenye anatumia English as a language na unataka ulinganishe na mtoto anatumia Kiswahili. Kwetu kazaliwa kakuta watu wanaongea Swahili na yeye pia kagain, lakini pia hata shule zetu tunazowapeleka watoto wetu shule zenyewe ni za kata mwanzo mwisho. Yaani kikweli mtoto kutoboa inakuwa ni kazi, lakini huyu hapa mtoto wa Kiingereza kinapanda kwa sababu anaongeleshwa na mamake muda wote, alafu kusoma pia amejua haraka kwa sababu pia mamake anamsisitiza. Hata wewe pia unaweza kumsisitiza, sema tu ndio hivyo majukumu tu na maisha ndio yanasababisha watu tunashindwa kuwa karibu na watoto wetu. Lakini ukitumia muda wako mwingi kumwelekeza mtoto wako, kwa sababu ukiwa mtoto mdogo vitu ana claim sana, alafu anakalili mambo anajua. Kwa hiyo mtoto kama huyu hapa ndo kwanza na miaka 3 ameshajua kusoma hivyo, anajua kujua goat, cow, si nini. Yuko vizuri sana kiukweli. Wanasema kwamba shida sio Kiingereza, hata Kiswahili kusoma tu na kuandika ni tatizo. Wanasema kwamba ndio hapo sasa jamani, huyo ni lugha yake. Kwa nini watoto wetu hata akiwa na miaka 3, 5 anajua paka, ng'ombe, mbwa na mengineyo? Kiingereza si ni lugha yetu, lazima tabu iwepo, kama ambavyo yeye hawezi jua kwa Kiswahili. Wasema issue ni kusoma hapo, sio kutaja. Angalia video vizuri, alikuwa anasoma ndio anaonyesha picha. Au do you want me to write in English so that you can get it? Wasema kwamba shida sio Kiingereza, shida ni kwa umri alionao anajua kusoma. Yaani hicho kitu ndo ambacho tumekiposti hapa kuelezea walimwengu waweze kujua. Wasema watoto wanamjua Zumaridi kuliko kuandika pweza. Yaani Watanzania watoto wetu wanakuwa na waza mambo ya kijinga tu. Anashindwa kuandika pweza, ng'ombe, samaki. Unakuta naye pia anamsikiliza Zumaridi miradi hayo. Unategemea mtoto atakuwa na akili kweli? Ataanza kutamani tu kwenda mbinguni kama Zumaridi, akaone magari marefu na manyumba kama minara. Changamoto kweli kweli. Unasema kwamba huyu ng'ombe asije kusema kafanana na Zuchu, lukakimbizana. Wanasema kwamba anampenda sana NJ, kanajielewa sana, katotoka kwa smart, kana akili mno. Kikweli Diamond huyu mtoto anaupiga mwingi, ameupiga mwingi sana.
Kwa hiyo mtoto amepiga mwingi sana. Diamond akwambia mtoto ni genius kama babake. Genius like me, akwambia wewe umekuwa genius kama mimi. Kwa kweli unajua kusoma ukiwa mdogo, kiukweli wewe ni genius kama mimi au kama bibi yake labda. Lakini Tanasha Donna amwiki kabisa Diamond kama pia ni genius. Anamuona kama vile hapana kitu Tanasha, huwezi kuwa na akili kama za huyu mtoto wangu. Hata kama umemzaa wewe, ila mimi atakuwa amenifuata akili mimi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Je, una maoni gani? Wewe comment hapo chini stop nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati.